Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe. Kulizuka vurugu mtaani Kariobangi jijini Nairobi, huku wakazi wakilalamikia kile walichokitaja kama uhamisho wa wapiga kura kutoka maeneo mengine kufika eneo hilo kujisajili. Fujo hizi zinajiri siku tatu tu baada ya usajili wa wapiga kura wapya kuanza katika shule ya Maruru mtaani humo. Shughuli hiyo ilisitishwa na ilibidi polisi waingilie kati kukomesha makabiliano. Kumeibuka madai kwamba chama kimoja kimekuwa kikiwaleta wapigaji kura kunradhi maeneo hayo ili kukipa nguvu zaidi kwenye uchaguzi wa mwaka 2017 katika kaunti ya Nairobi.
Wewe ukiona watu wengi wanajiandikisha, hata wewe ambia watu wako wafanye nini? Wajiandikishe.
Ndio.
Yeah, wakuje wajiandikishe. Very simple. Kwa hivyo watu watulie na tukae na amani.
Nimesikiza ile kitu imetokea. Kuna shida ya registration center. Tumeongea na all the leaders. Leaders from CORD, leaders from Jubilee, and the officials from IEBC. We are going to meet in my office at 1, and then we decide which center will be suitable for every voter. Is it okay? So tunaenda kukutana saa hizi by 2, mtakuwa mmejua ni center gani mtakuwa mna register yourself.
Nawaambia tukateni kura.
Tufululize hadi maeneo ya pwani sasa, ambapo vigogo wa vuguvugu la MRC sasa wanawataka wanachama wao kujitokeza na kujiandikisha kuwa wapiga kura uchaguzi mkuu unapokaribia. Haya yanajiri baada ya viongozi wa kundi hilo kukubali kukutana na wasimamizi wa tume ya uchaguzi nchini IEBC kuendesha uhamasisho wa usajili. Francis Ontomwa anaarifu.
Nawaambia tukateni kura. Tukateni? Kwa nini niseme tukate kura?
Kwa mara ya kwanza vuguvugu la MRC lilikuwa likikariri kauli mbiu isiyokuwa ya kawaida. Msemaji wa vuguvugu hilo Rashid Mraja akiungana na wafuasi wake kuwasuta wajiandikishe kama wapiga kura.
Wakiwa Mombasa kule.
Historia ya MRC inarudi nyuma miaka michache iliyopita, ambapo kundi hili lilishikilia misimamo mikali ya kujitenga na serikali kuu ya Kenya.
Kwanza naomba musinifikirie vile nilivyokuwa, wala musinifikirie hivyo mnavyodhania, wala musifikirie vile inavyozungumzwa.
Ikawa basi wakubwa kwa wadogo wakakubali kujumuika mahali hapa kusikiza vigogo wao pamoja na maafisa wa tume ya uchaguzi nchini IEBC na vile vile kundi la kutetea haki za binadamu Haki ya Afrika.
Kitu gani ilikuwa kinanifanya mpaka mpige makelele? Kwa sababu ya dhulma na maonevu ilikuwa tunafanyiwa.
Ushindi wa kura ni kujisajili. Kama hujajisajili hautakuwa na usemi.
Shinikizo la viongozi wa kundi hili la MRC lililojulikana pakubwa kwa mwito wa Pwani si Kenya lilisababisha sehemu nyingi katika eneo la Pwani, hususan ngome zao kuu, kukosa kushiriki katika uchaguzi uliopita. Wakati mmoja kuliibuka tetesi kuwa baadhi ya viongozi wa vuguvugu hili walishiriki katika kuchoma vitambulisho na kadi za kupiga kura katika uchaguzi mkuu uliopita.
Huna habari, umeitupa bila kujua. Hivi ninavyokuambia mimi sizisemi hizo takwimu, maana nikisema matozi nasikia yanitoka, kwa sababu ni wangu watu nyinyi.
Vuguvugu hili lilianzishwa mnamo mwaka wa 1999, harakati zake zikijitokeza zaidi mwaka wa 2008, mwito wa kujitenga na maeneo mengine ya Kenya ukipewa kipaumbele. Lakini sasa zipo ishara za mwelekeo mpya. Hata hivyo, kwa wachanganuzi wengine, msimamo huu huenda ukabadili mustakabali wa demokrasia za Pwani. Kauli mbiu ya Pwani si Kenya ilihusishwa pakubwa na vuguvugu la MRC, lakini tukio la hii leo huenda likabadili mustakabali wa upigaji kura hapa Kaloleni. Francis Ontomwa, KTN News, katika kaunti ya Kilifi.
Mvulana mmoja wa shule ya upili ya wavulana ya Simoto amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Eldama Ravine baada ya madai ya kuchapwa vibaya na walimu wake shuleni. Aidha, anadaiwa kwamba walimu hao walimpeleka katika zahanati moja na kumficha. Anil Kime. Na mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, lakini kwanza, mtu anaposema nimesota huwa anamaanisha haswa, kama anaitumia katika lugha simu ama sheng ukipenda, anamaanisha kuwa hana pesa, lakini kwa lugha ya Kiswahili kusota inamaanisha ina maana yake kunradhi. Tujifunze basi kwenye kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno sota. Sota ina maana ya kujikokota kwa mikono na makalio kama afanyavyo kiwete.
Mfano katika sentensi, kiwete husota kwa sababu hana uwezo wa kutembea kwa miguu. Naam, karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kamati ya Bunge ya Utekelezaji imeitaka Wizara ya Ugatuzi kutilia mkazo mageuzi kwa kipengee cha katiba kuhusu uhamisho wa wakimbizi kinachosema kuwa wakimbizi wa mwaka 2007 2008 ndio pekee wanaofaa kuhamishwa na kutafutiwa makwao. Nicholas Wambua ana taarifa hiyo kwa kina.
Wakenya walioathirika kwa machafuko mwaka 1992 na mwaka 1997 huenda wakachukua muda mrefu kabla ya kupata makazi. Sheria ya wakimbizi ya mwaka 2012 inasema kuwa ni wakimbizi wa mwaka 2008 ndio watakaotafutiwa makazi na serikali.
The affected prior to 2007-28 post-election violence, therefore, are not eligible for government resettlement according to the Act.
Wakimbizi wanaotambulika kabla vita vya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 na mwaka 2008 ni wale wa Molo wa mwaka 1992, wale wa Enoosupukia na wale waliofurushwa kutoka kwenye misitu kati ya mwaka 1998, wakimbizi kutoka pwani ya Kenya na magharibi ya Kenya.
It is not one community being settled, that there are communities from all over who are being settled. However, I want to agree with Mheshimiwa that most of those who are not settled so far, the same community, most of the, you see, when you are many, you expect even if you are settled, you are still many of you remaining who are not settled.
Currently, there is nothing happening on the IDPs from Molo and Enoosupukia, which is unfortunate. And the current law, the IDPs Act, is actually limiting because it only allows or calls for the government to do resettlement for post-election violence.
Wakimbizi wa baada ya visanga vya mwaka 2007 na mwaka 2008 tayari wamepata makazi katika shughuli ya awamu ya tatu. Awamu hiyo vile vile ndiyo ya mwisho ya uhamisho huo chini ya Wizara ya Ugatuzi ambayo imetengewa bilioni 1. Tatizo kuu ni kuwa hakuna stakabadhi rasmi za kuonyesha idadi ya wakimbizi wa awali kabla ya machafuko mwaka 2007 na mwaka 2008.
We have pockets of them that it is our responsibility once again to have the records. So that we are not disagreeing on that. What we should be disagreeing on is when, why is it not done, and when are you doing it?
All the camps are closed and they are up to 80% in terms of compensating and resettling the post-election violence IDPs. But when it comes to Molo and Enoosupukia, it's unfortunate that nothing, actually, no records exist, official records.
Sasa ni kwa kamati ya utekelezaji, Wizara ya Ugatuzi na Bunge kuweka mikakati kubadilisha sheria ya wakimbizi hapa nchini, kuona kwamba kila mmoja aliathirika kwa njia moja au nyingine na kujipata kwa mkimbizi amefaidika kwenye mpango wa serikali. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Ni furaha maradufu kwa mama aliyejifungua watoto watatu wakati mmoja baada ya kupata upasuaji wa bure wa moyo katika hospitali ya kibinafsi ya Nairobi. Watoto hao waliangaziwa majuma mawili yaliyopita na gazeti la Standard, wote watatu wakiwa na mashimo mioyoni. Saida Swaleh anaiangazia safari hiyo.
Amanda, Juliana na Thelma hawaelewi ni kwa nini wamemulikwa taa na kamera wakiwa wamekaa tuli wakicheza. Pengine hawaelewi ni vipi wanaweza kucheza na kujiinua ikilinganishwa na miezi kadhaa iliyopita, lakini chini ya macho haya yenye haya na uzima kuna simulizi ya mzazi kuwa na siku ndefu lakini usiku mrefu zaidi.
In December 18th, we went to the cardiologist, Dr. Joey. She confirmed to us and she told us, with these girls, with the opening, the way they're seeing, they have to do a surgery. So from that time, we were just like, okay, we'll go and organize ourselves.
Judy Achieng na mumewe Vincent walijawa na bashasha kugundua walikuwa na watoto watatu njiani, ila ilipofika wiki ya 27 ya ujauzito huo ukakatizwa na kumlazimu Judy kufanyia upasuaji.
And he told me the babies are too tiny. So as much as they are going to remove the babies, their survival is 50-50. So I had no otherwise.
I just had just to accept, and I was taken to theater.
Akilazimika kukaa katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga kwa muda wa miezi mitatu unusu ili kusaidiwa kuwalisha watoto waliozaliwa na uzani mdogo, kibarua kikageuka kuwa kikuu zaidi.
It was quite a hectic time because after every 2 hours, you have to go and feed your baby. And being in a public hospital, we were almost 40 women. And at times you'd see some come, some lose their babies and what. And like when I was seeing my babies, the way they were so tiny, they were the tiniest, and surviving, that is what gave me morale.
Ikawa ni safari baada ya nyingine katika vituo vya afya ili kupata hospitali yenye sahali kwa mifuko yao, gharama hiyo ikikisiwa kuwa shilingi milioni 2.5 kwa ujumla.
I asked God that, yes, I wanted a child. You gave me 3, and I don't understand why one is going down, the other one down. If you're giving me 3, give me 3. If you're taking them, take them, all of them.
Hata hivyo, kupitia taarifa hii iliyowekwa katika gazeti la Standard, walipokea simu kutoka kwa hospitali ya kibinafsi ya Nairobi kutaka kusaidiwa watoto hao watatu.
When we were called from Nairobi Hospital, there's no way I could confirm whether it is true or not. So first of all, I knew it was a scam. I hesitated.
After the cardiac evaluation, we did all the blood tests and everything.
And every person who played a role in this.
Saida Swaleh, KTN.
Mtazamaji, napumzika kidogo, nitarejea na taarifa za spoti hivi punde. Karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Timu ya taifa ya kandanda ya kinadada inatumai kufuzu raundi ya pili ya mashindano ya kufuzu kombe la Afrika watakapochuana na DRC wikendi hii. Timu hiyo inatumai kutumia kukosa nafasi ya Olimpiki kama motisha katika mashindano ya mwaka huu. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Mwaka wa 2015 uliipa timu ya taifa ya kinadada ya kandanda almaarufu kama Harambee Starlets fursa ya kuchuana na timu ambazo zina uzoefu kutoka Afrika, huku wakibwaga baadhi ya timu hizo. Mwaka huu Kenya itakuwa ikishiriki mashindano ya mchujo ya kushiriki kombe la bara Afrika la kinadada, huku wakisaka kushiriki kombe hilo kwa mara ya kwanza. Lakini lazima Starlets wapambane na DR Congo kwenye raundi ya kwanza.
Really motivated. I don't doubt their technical skills and qualities. The only thing I have to organize properly their understanding, the tactical ability of the team.
Naona tutamake kwa sababu kulingana na team pale tulikuwa last year, ile round tulifika ilikuwa poa na team iko compact sahi.
Starlets ambao walibanduliwa nje ya kushiriki Olimpiki na Afrika Kusini watakuwa wakisaka kutumia pigo hilo kama motisha katika mashindano hayo ya mchujo.
We lose marginally because these teams have been there for quite a long time. So at the difficult moments in the game, they always get the results. For us, we have to struggle and then we get it.
Much as tunaanza mechi yetu home, that is a win definitely because I believe in the team and throughout the matches that tumekuwa tukicheza imekuwa poa.
Kocha mkuu David Ouma anatarajia kutumia wachezaji walio na uzoefu na wachezao katika ligi za nje ya nchi ili kuisaidia Kenya.
One thing I want to congratulate all the girls that have always been playing the game, because over the years it has been difficult for them.
Huku ripoti zikiashiria kwamba timu ya Kongo haitashiriki mechi hiyo, Starlets wanasubiri barua kutoka CAF ili kujua mwelekeo wa mechi hiyo. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, lakini kwenye KTN News katika sehemu ya pili ya KTN Leo tunajadili siasa za Kericho. Endelea kuwa nasi.